Sasa watoto wasome kwa vitendo zaidi, kuona na kufanya majaribio mbalimbali. Kwa hiyo alikuja na wazo na mimi nikalibariki, tukaanza na tumeshapiga hatua sana. Kwa hiyo hata masomo mengine najitahidi kujifunza kutokea huku, tunasambaza kwenye masomo mengine. Kwa hiyo mwanzilishi ni Mwalimu David Peter Ipamba. Sasa nimkaribishe ili waweze kuongea walivyojipanga.
Asante mkuu wa shule na pia mkuu wa shule Isaka Sekondari na walimu kutoka Isaka Sekondari, tunawakaribisha sana ndani ya maabara hii. Ni maabara ya jiografia ambayo kimsingi imezingatia hasa mahitaji makubwa ya mtaala huu mpya au mtaala ulioboreshwa. I hope mmefika kwetu hapa kujifunza jinsi ya mtaala mpya, namna ambavyo mtaala huu unatuhitaji kama walimu kuweza kujifunza. Kabla hatujaenda kwenye maelekezo ya namna gani mtaala unavyohitaji, tukaona ni vyema na busara kufika ndani ya maabara ili wakati tunajifunza juu ya hitaji la mtaala, jinsi gani mwalimu unatakiwa kuendana na mtaala unavyotakiwa, basi tunaitumia model Geography Laboratory kama model ya namna gani, kwa sababu kule tunakwenda kujifunza kuna teaching and learning methods. Sasa zile teaching and learning methods ziko za aina tofauti tofauti. Kwa mfano, moja ya teaching and learning method ni gallery walk. Sasa gallery walk huwezi ukaifanya kama huna stations. Kwa hiyo hizi ni sehemu za stations. Kwenye mtaala unasema tumia gallery walk. Sasa kama huifahamu gallery walk inataka nini na unatakiwa uwe na nini ili uweze kuconduct gallery walk, maana yake lazima uwe na station. Kwa mfano humu ndani ni stations. Inakutaka utumie gallery walk. Kwa hiyo unaweza ukawasaini wanafunzi. Kwa mfano unahitaji wanafunzi mje ndani ya maabara mjifunze juu ya either ya continental drift. Kwa hiyo ndani hapa atakuja mwanafunzi, ataenda kwenye eneo la continental drift, ataanza kudescribe mambo ya continental drift. Unataka wanafunzi wako wafundishe juu ya solar system, mfumo wa jua. Watakuja ndani ya maabara, watakutana na mfumo wa jua, watauona. Hii ni station. Kwa hiyo gallery walk inakutaka uwe na stations. Zile stations ndio zitakazo kuongoza kwa wanafunzi kwamba unawaagiza wanafunzi nendeni mkajifunze gallery, mkajifunze solar system. Hii ni solar system. Pia na hapa kuna solar system. Kwa hiyo watakuja wanafunzi kama ni group, kama ni individual watakuja, watafanya. Kuna method nyingine inatumia na think, pair and share. Think, pair and share maana yake unamtaka mwanafunzi as an individual afikiri as an individual, wa share kama pamoja as a group, na baadaye wa present kama darasani. Pia hii kwa mfano watu wa physics, kuna walimu wa physics, chemistry, biology, mna maabara kama hizi. Kwa hiyo miongoni mwa techniques ambazo tutakwenda kujifunza, tutatumia maabara hii kama mfano. Kwa hiyo wakati tunachambua method mbalimbali za ujifunzaji, tutakuwa tunalifaa eneo hili kwamba mnakumbuka tulifika kwenye maabara, sasa hii method inataka uitumie, utaitumiaje? Kwa hiyo tutakuwa tunaelekezana na baadaye utakuwa na uwezo wa kuweza kuelewa. Kwa hiyo mtaala huu mpya unamtaka mtoto mtengenezee competence, awe na competence. Competence maana yake ni ule uwezo wa yeye kukielewa kitu kwa undani, kuwa na uwezo wa kukielewa, kukielezea, na pia kuwa na uwezo wa ile knowledge ku apply nje, na ambayo inaitwa real world application ya ile knowledge. Tofauti na zamani ulikuwa unamfanya mwanafunzi tu akariri kuingia kwenye mtihani aweze kukariri na kuingia. Kwa hiyo ndio lengo hilo. Kwa hiyo nawakaribisha katika sehemu ambayo tutakwenda kujifunza juu ya mtaala huu ulioboreshwa. Tunawakaribisha sana Shinyanga Sekondari, karibuni, na mengi tutakwenda kujifunza wakati wa semina ya uelekezaji wa jinsi ya kutumia mtaala ulioboreshwa. Tunawakaribisha sana, mengi tutajifunza. Karibuni sana. Ni Jiografia Lab ambayo watoto wanajifunza kwa vitendo. Tunawakaribisha. Karibuni walimu. Tunakwenda kujifunza au kushirikishana, sio kujifunza, kushirikishana elimu ambayo sisi kama walimu wa Shinyanga Sekondari tuliweza kupatiwa na Taasisi ya Elimu Tanzania juu ya mtaala ulioboreshwa. Kwa hiyo tutafuata maelekezo kama jinsi ambavyo taasisi imetoa.
2023 revised curriculum for the advanced secondary school teachers. Time, June 2025. Training objectives. Lengo la ujifunzaji. Main objective. Facilitate the advanced secondary school teachers on the implementation of 2023 revised curriculum. Kwa kutupa, nadhani tunaelewa pale, kutupa uwezo, si ndio, wa kuimplement hii mtaala huu wa uliokuwa revised mwaka 2023. Lakini tuangalie specific objective of the training. Namba moja, be familiar with the general reforms made. Tujue ile reform. Tunatambua kuwa mwaka 2023 curriculum ilifanya reform. Kwa hiyo tunaposhirikishana hapa ni kujua master methods and techniques for using ICT, kuweza kujua ile mastery ya techniques mbalimbali. Tutakwenda kujifunza techniques mbalimbali ambazo Taasisi ya Elimu Tanzania imeweza kusuggest na pia matumizi ya ICT. Tutakwenda kujifunza ni namna gani tunaweza kutumia matumizi ya ICT. Mastering teaching and learning method and technique including teaching and learning in teaching large and inclusive classes. Kwa hiyo zile method ambazo tunakwenda kujifunza tuzimaster ili ziweze kutusaidia hata tunapojifunza aidha kwenye darasa dogo au madarasa makubwa. Master assessment and evaluation methods. Kuweza kujua methods and evaluating methods and techniques mbalimbali including the use of project and portfolio in the assessment process. Kuna kitu kipi ambacho nadhani walimu wa advance kama jinsi ambavyo tumeelekezwa, wanafunzi wameelekezwa kuja na portfolio. Sasa tutajifunza ni namna gani portfolio, matumizi ya portfolio katika ujifunzaji wa mwanafunzi. Preparing scheme of work and lesson plan. Kuna mabadiliko kidogo katika uandaaji wa scheme of work na lesson plan, tutajifunza. Analysis 2023 curriculum and syllabuses. Kwa hiyo kwa kutumia syllabus au curriculum mwaka 2023 tutakwenda kujifunza, ina emphasize hasa matumizi ya ICT katika ufundishaji. Pia inaonyesha ina emphasize equipment za ICT katika ufundishaji. Alafu inaonyesha ICT tunaweza tukaitumiaje ili kufacilitate learning and teaching. Hivyo vyote tutakwenda kujifunza. Haya, nadhani tutakuwa tunaenda ICT, tuje kwenye ICT in teaching. Twende kwenye kipengele cha ICT. Kwenye ICT in teaching, angalia slide ya 4. ICT in teaching. Kama walimu wa advance tunashauriwa ICT equipment, nadhani tunaziona. Kuna kompyuta, TV, radio, tablets, storage device, projector, different equipment, supporting and devices. Nadhani tunapozungumzia smartphone, wote hapa ndizo tunazotumia. Different equipment, kuna storage devices. Hivi vyote vinashauriwa vitumike katika ujifunzaji. Kwa mfano, unapotumia kompyuta, kuna shule zina kompyuta zinamsaidia mwanafunzi kuweza kupata material mbalimbali. Redio pia tunashauriwa. Kwa mfano hapa tunapenda tu pia kuwakaribisha. Kuna event ambayo tunakwenda kuifanya inayoitwa ni Audio Integrated Competence Based Learning. Ni kwa namna gani tunaweza tukaandaa maudhui ya ufundishaji katika mfumo wa audio. Kwa huo tunatarajia kuzindua mwezi ujao, Mungu akitujalia. Nadhani tutawaalika karibuni mweze mjifunze namna gani. Lakini ndani ya hiyo audio kuna vitu vya msingi ambavyo imezingatia kama taasisi ya elimu ilivyozingatia. Sio audio tu unaweza kuproduce audio, lakini audio iwe na content za msingi za taasisi ya elimu ambazo inazitaka. Kwa hiyo nadhani tunaenda kuwa model ya wengine pia katika uanzishaji wa hii audio teaching methods. Kwa hiyo hiyo projector tunazifahamu, smartphone, different equipment. Kwa hiyo hizo zote unashauriwa kuzitumia. Sasa how to use, how can ICT be used? Tunaweza tukatumia hivi. ICT nadhani tunajifunza kwa njia ya usomaji, kujifunza. Sasa hapa kuna kitu inaitwa e-library. E-library. E-library, naomba tujifunze jinsi ya kufungua e-library.
Kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho tunatakiwa tukufahamu wote. Kwa hiyo naomba chukua hiyo uliyoiona hapo, hiyo linki, alafu uingie tufungue. Hiyo ni hatua ya kwanza, lazima tuifungue hiyo, alafu ndio tuendelee na hatua zingine. Kwa hiyo tufungue hii library. Chukua tu hiyo linki, fungua kupitia hiyo linki, ibonyeze, kisha ukifungua kuna sehemu register here, ambao labda mtandao haupo, tunaweza tukashare hapa, tukashare kwa njia hii hapa. Kama unaenda kwenye kuregister, Unabonyeza kwenye register, itakuletea vipengele, utajaza age, utaselect, nadhani hivi sio vigeni sana, nafahamu. Basi utajaza mpaka mwisho, baadaye register. Ukishamaliza kuregister, maana yake sasa ukija kufungua hapo, maana yake almost tumeshamaliza kila kitu.
Unaingia kufungua, unaingia moja kwa moja.
Sasa ukija hapa sasa, kwa sababu mimi tayari kipengele cha select. Hii na select current region, current category. Unataka kuna taasisi Institute of Education books, unataka literate books, au vitabu vya kiada, utachagua hapo. Baadaye utaenda klasi, unatafuta darasa unaotaka kupata vitabu vyake. Kwa hapa kuna madarasa yote unayotaka. Baada ya hapo utaendelea, utaselect subject. Utaenda kwenye masomo hapa, utapata masomo unayotaka, itakuletea masomo yote. Kwa hiyo utachagua somo lako unalotaka, ukisha nani utaenda kwenye reset. Basi unapata ile unayohitaji, basi utaitumia. Kwa hiyo ni mojawapo unatakiwa ufahamu.
Kama kuna projekta kama hiyo, watoto wanaona pia. Safi kabisa.
Sawa. Nadhani hiyo ni pia mojawapo hiyo tumejifunza hii library. Sasa twende kipengele kingine. Kuna hata hiyo LMS, nadhani hii inahusiana na mambo ya ujifunzaji wa elimu mbalimbali, yani ni tunaziita nini ile walimu mafunzo kazini, inaitwa MEWAKA. Hiyo LMS MEWAKA.
Umewaka.
Kwa hiyo utakutana na mambo ya MEWAKA pale. Kwa hiyo ni process ile ile, ila ukishaifungua ile nadhani inakuunganisha kote mpaka. Kwa hiyo ni MEWAKA. Ukifungua na yenyewe
Maanake ukishafungua, ukishajisajili kwenye hii na huko
inakupeleka kule. Ikigoma kama itagoma basi unaifungulia na yenyewe kama kawaida.
na yenyewe unafungulia akaunti.
Nadhani hatua ya kwanza hiyo, nadhani tumekuwa pamoja sasa hapo. Haya, baada ya hapo use projectors for presentation contents. Nadhani tunafahamu matumizi ya projector. Prepare assessment tools, portfolio books. Kwa hiyo kumbe sasa hapa tuko ujumla matumizi ya ICT, hakuna haja ya kuendelea matumizi ya ICT tunayafahamu kwa ujumla. Kwa matumizi mbalimbali. Tuko pamoja? Kwa hapo tunahama kwenye uses of ICT, prepare lesson planning, vitu vyote vingi vya kufanya. Ukisoma hapa unapata vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye kwa kutumia ICT. Basically, ICT simplify the teaching, nadhani tunafahamu umuhimu sasa wa ICT. Itatusaidia kujifunza, kufanya kwa urahisi, kupata material mbalimbali kwa wingi zaidi. Consideration in the use of ICT. Sasa tunapotumia matumizi ya ICT tuna consider nini? Ensure accessibility of all students including those. Sasa unapotumia ICT lazima uzingatie pia watu wote ambao uko pamoja nao, wanafunzi wote iwasaidie, isiwatenge. Ndio maana kuna unaweza kutumia redio wasiosikia wasioona wakasikia. Unaweza tukatumia models kama tumeenda maabara mle. Mfano mimi nataka nifundishe labda mambo ya rivers, mto ukoje, naweza hata yule ambaye asiona nikimpeleka kule nikamwonyesha mto uko hivi, mlima uko hivi, akitouch anakuwa na uwezo. Kwa hiyo maana unatakiwa uwe na variety ya namna ya kujifunzaji. Experts in the use classroom arrangement to enhance participation. Kwa hiyo hapa matumizi tu kwa uarrange darasa lako vizuri, uavoid immoral context, vitu ambavyo ni vya kawaida. Nadhani kama walimu ukivisoma wala umepata ground ni rahisi kuvi.
Consider the use of ICT inaendelea. Haya, teaching and learning methods. Sasa tuje hapa, hapa ndio sehemu kubwa zaidi, huko panaeleweka, na hapa kuna vitu vya kushare. Hapa tunasema teaching and learning methods. Hizi ni method ambazo tunashauriwa tuzitumie katika ujifunzaji, kwa sababu lengo la ujifunzaji wa kidato cha tano au kwa mtaala huu inamtaka mwanafunzi tumtengenezee competence. Competence utaitengenezaje? Competence utaitengeneza kwa kuapply method mbalimbali katika ujifunzaji. Sio mwalimu kuja tu kumfundisha alafu unamwacha, yaani wewe ndio unakuwa lecture. Una lecture alafu yeye asi, kwa hiyo unamfanya yeye ahusike, participate katika kile ambacho unakitaka akifanye. Kwa hiyo utatumia aina mbalimbali. Kuna question and answers. Unaweza ukaingia darasani ukatumia question and answers ku brainstorm. Tutaona huko tunakwenda hizi ziko applicable. Tutaona namna gani unaweza ukazi apply. Wakati kwa mfano kuna wakati unafundisha, before teaching unatakiwa ufanye nini? During teaching unatakiwa ufanye nini? Na after teaching unatakiwa ufanye nini? Kwa hiyo hizi ni method ambazo zitakusaidia wakati unafundisha, kabla hujafundisha, wakati unafundisha ufanyeje kama mwalimu kwenye ile somo. Kwa hiyo kuna question and answers, kuna think pair share. Labda tujifunze think pair share ikoje? Think pair share maana yake ni kwamba hii method, sijui nani anaweza, kuna mtu anaifahamu think pair, jinsi ya matumizi ya think pair method? Yes. Saidie mwalimu.
Asante. Nafikiri ukiingia darasani unakuwa unaweza kuwa umeandika topic au kuna kitu umekiandika maybe agriculture, alafu unawaambia wawili amwelekeze mwenzie au inakuwa defined na nini. After 2 minutes then unaambia inyoshe yoyote kwamba yeye na mwenzie wameongea nini, then correct.
Okay, thank you. Thank you mwalimu, tunashukuru kwa hilo. Labda kuna mwingine anaongeza hapo? Basi mimi ni mwalimu aliposema yuko sahihi, nimuongezee. Naongezea hapo. Think maana yake kwa mfano.